Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siasa. Tunawashukuru kwa kuja. Karibuni sana, jisikieni amani mnapokuwa katika familia ya Chadema. Tunaheshimu uwepo wenu, tunaheshimu nafasi zenu. Nina imani kabisa wamewaalika wenzao kwa sababu wanawathamini na wanapenda kushirikiana na ninyi. Tafadhali mjisikie amani wakati wowote, muione Chadema kama sehemu yenu. Mnapokuwa mna mambo yenu, shirikisheni viongozi wetu, watashiriki. Mnapotaka ushauri, karibuni, na sisi tukitaka ushauri hatutasita kuja kwenu kama mkifungua milango. Karibuni sana, jisikie nyumbani. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa BAWACHA, sikusudii kuchukua muda mrefu kuzungumza kwa sababu nimekuja hapa kutoa salamu tu za chama na kuwa shuhuda wa namna ambavyo demokrasia inaweza kufanya kazi ndani ya chama chetu. Mtakumbuka kwamba kwa muda mrefu chama chetu tulikijenga kutoka juu kwenda chini, na ni shurti ianze hivyo kwa sababu chama kinaanzwa na watu wachache, kinakuwa taratibu. Lakini miaka miwili na nusu iliyopita tulifanya uamuzi mgumu katikati ya mazingira magumu sana. Baada ya kutambua dhamira mbaya ya kukiua chama chetu, pamoja na maumivu na misiba na vifungo na majeruhi ya risasi ya mapanga ambayo ilikabili watu wetu, haikuwa ujasiri kuendelea kufanya siasa za kuua watu wetu, wala haikuwa baraka tena kuendelea kuwaumiza watu wetu na kuwafunga kama kipimo na kielelezo cha ujasiri wetu. Wajibu wa kwanza kwangu kama mwenyekiti, wajibu wa viongozi wenzangu wote na ninyi vile vile ambao ni viongozi, wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha usalama, kuhakikisha kila mmoja wetu anakuwa salama na kila mmoja wetu anakuwa bega la kulilia la mwenzake. Kwa hiyo sio sifa kwenda kwenye mazishi ya wapiganaji wenzetu. Tulazimike kwenda kwenye mazishi, lakini tusilazimishane kwenda kuzika wakati tunaweza kuzuia vifo katika harakati zetu. Katika muktadha huo, kama chama tuliamua kubadilisha mbinu za mapambano, na nina hakika wengi waliamini chama hiki kitakufa kutokana na adha mbalimbali ambazo tulipitia. Tulipanga mikakati ya kisayansi kabisa kabisa ya namna ya kukijenga chama mtu kwa mtu bila kutumia majukwaa ya siasa. Kihistoria, chama hiki kimejengwa kwa mikutano ya hadhara na maandamano, na sheria na katiba yetu inaruhusu, lakini watawala wameamua kutokuruhusu, wakiamini kwamba tutashindwa kufanya siasa. Tulikataa unyonge huo, na hili nalisema ili mama zangu, dada zangu wa vyama vingine mkalitafakari kwenye vyama vyenu. Ikiwapendeza mfanye, ikiwapendeza msifanye. Tunawaambia kwa sababu sisi tumefanya na tunaweza leo tukajivunia matokeo yake. Tusibaki tunalalamika kuhitaji mikutano ya hadhara. Kuna mbinu 1001 za kufanya siasa. Kwa sababu watawala waliamini mikutano yetu ndio hatari kwao, Tuliamua kubadilisha mbinu za mapambano. Tukaamua kufanya operation nchi nzima, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, bila mkutano wa hadhara, bila kibali cha polisi, bila bendera ya chama. Tumefika katika kanda 10 za chama chetu, kuanzia Pemba, Unguja na kanda zote 8 za bara. Tumefika mikoa yote 32. Tumefika majimbo yote 264 bara na visiwani. Tumefika katika kata 3948. Tumefika katika vijiji 12,260. Tumerejista wanachama, tumewapa kadi kwa mamilioni. Hawa ndio mashuhuda wa kazi iliyofanyika. Tumejenga chama katika mitaa na vijiji na vitongoji. Katika vitongoji 64,416 tumefika kwenye vitongoji zaidi ya 60,000. Tumeandikisha wanachama, tuna viongozi. Leo tukiizungumza BAWACHA, hatuizungumzi BAWACHA makao makuu, tunaizungumza BAWACHA katika misingi. Tumejenga mifumo ya chama, baraza la wanawake, kuanzia kwenye kila kitongoji cha nchi kwenda kwenye kila kijiji. Leo naweza nikawaambia with pride kabisa kabisa bila shida kwamba tuna mfumo wa chama na mabaraza yake katika vitongoji wenye viongozi wasiopungua 30 katika kila kitongoji nchi. Tulikubaliana tufanye siasa za namba na tusifanye siasa za publicity. Kwa hiyo tumeweza kufanya siasa katika mazingira magumu. Hatukutangaza kwenye magazeti, hatukutangaza kwenye television, hatukutangaza kwenye mitandao ya kijamii, picha hazikusambaa. Kazi hiyo imefanyika kama silent operation kwa miaka miwili. Wako wengi miongoni mwenu mlishiriki zoezi hili, maelfu kwa maelfu, mamilioni. Leo tunajivunia chama chenye wanachama zaidi ya milioni 6. Na kama alivyoongea mwenyekiti wenu Halima, Mheshimiwa Mdee mbunge, jambo hili bahati mbaya ndilo lililoleta adha ya watu kukimbia uchaguzi wa serikali za mitaa. Manake walijagundua dakika za mwisho kwamba hawana uwezo wa kushindana na CCM. Nawahakikishia ndugu zangu wa vyama vyote, hawana uwezo wa kupambana na hoja na nguvu ya upinzani wa vyama vyote, sisi tukishika pamoja. Kwa hiyo waheshimiwa wa vyama vingine, sisi tumetangulia, wala haturingii ukubwa wetu, tunathamini uwezo wenu. Yapo maeneo mengi bado mnaweza tukasaidiana kazi hii, ila tuipokee kwa kujua kwamba sisi kutangulia sio sisi kuwadhalilisha wengine wowote wale, ni sisi kuweka mikakati yetu pamoja. Mwenye nafasi kubwa aheshimiwe, mwenye nafasi ndogo aheshimiwe, ili kwa pamoja tuone utayari wa namna ya kupambana na huyu ambaye tuna nia ya kupambana naye. Kwa hiyo niseme tu, mama zangu, tunapomaliza uchaguzi mkuu ndani ya chama hatuna muda wa kupumzika. Tukimaliza uchaguzi mkuu ndani ya chama tunajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.